Mwanaume shughuli za maisha ya kila siku, aweze kupokea maelekezo kutoka kwa mwanaume ili shughuli ziweze kuendelea. Anaweza kuwa mshauri wa mwanaume, lakini sio mtawala wa mwanaume. Anaweza kutekeleza majukumu aliyopangiwa na mwanaume, lakini sio yeye anampangia mwanaume majukumu. Anaweza kupokea amrisho kutoka kwa mwanaume naye akatii. Maandiko mengi, hasa kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 imezungumzia vizuri kabisa. Ukianza ule mstari wa 22 na kuendelea kabisa, inataja wajibu wa mwanaume na inataja wajibu wa mwanamke, wajibu wa mwanaume kwa mwanamke, wajibu wa mwanamke kwa mwanaume. Utaweza kuona mambo makubwa mawili yanatajwa, ya kwamba mwanaume anapaswa kumpenda mke wake kama anavyojipenda mwenyewe, lakini mwanamke anapaswa kumtii mwanaume ili aweze kupokea baraka zaidi kutoka kwa mwanaume. Maana mwanaume ndiye lango la baraka kutoka kwa Mungu. Mwanaume ndiye lango la wanadamu wote duniani, wote wanaoendelea, vizazi vyote vinavyoendelea. Wa kwanza kuumbwa, wa kwanza kuonekana, wa kwanza kupewa majukumu ni mwanaume, wala sio mwanamke. Kasome vitabu nilivyokuambia, kwa sababu natamani twende pamoja ili uweze kuelewa. Vitabu au sura tatu za kitabu cha Mwanzo nimekwambia ni muhimu sana kuzisoma ili uweze kuelewa neno la Mungu kwa msingi kuhusu mwanaume shujaa. Sasa labda niseme mwanaume amepewa majukumu makubwa kuliko mwanamke. Mungu amempa majukumu makubwa mwanaume kuliko mwanamke. Mwanaume amepewa kuanzisha mambo mbalimbali katika maisha ya familia anayoiongoza. Mwanaume ndiye anaitwa baba, kama vile Baba wa mbinguni, Baba Mungu. Neno baba linamaanisha mwanzilishi, aliyeanzisha, iwe kwa kuzaa, kuzalisha, au iwe kwa kuumba, iwe kwa kuvumbua au kugundua. Maarifa mengi Mungu ameyaweka kwa mwanaume, kwa sababu inaonyesha mwanaume anawajibika kuweza kuvumbua, kugundua, kuanzisha, kusimamia mipango ya ulimwengu au uumbaji wa Mungu katika dunia hii, akiwemo na mwanamke. Ndio maana mwanamke aliletwa kwa mwanaume, sio mwanaume aliyeletwa kwa mwanamke. Aliletwa mwanamke kwa mwanaume ili mwanaume amuongoze, ili mwanaume amsimamie. Mahali pote katika Biblia ukisoma vizuri, mahali pengine Paulo mtume anasema sio mwanamume aliyekosea, bali mwanamke ndiye aliyekosea. Pamoja na hayo, Mungu kafanya hekima yake ya kwamba sasa mwanamke ndiye atakayeweza kuendeleza kuwa na mfuko wa kuweza kulelea huyu mtoto, kwa maana kupokea mbegu ya mtoto kutoka kwa mwanamume. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno man nimekwambia inamaanisha mwenye kuanzisha. Alianzisha utu au mbegu ya mtu. Woman nimekwambia mwenye mfuko wa uzazi. Neno womb, uzazi wa mtu au mbegu ya mtu, mfuko unaolea mtu. Neno Adamu ni tafsiri ya neno linalotokana na lugha ya Kiebrania ambayo inaitwa Adama. Adama inamaanisha Adamu kwa neno tunalitumia, lakini Adama inamaanisha udongo mwekundu uliofinyangwa. Adama inamaanisha wekundu wa udongo uliotepeta au udongo uliofinyangwa uliotepeta. Hiyo yote kwa tafsiri ya maneno ya Kiebrania Inatakiwa kutuleta kujua ya kwamba mwanadamu huyu tunazungumza habari zake aliumbwa kwa udongo. Na mara nyingi nimekuwa nikisikia watumishi mbalimbali wakisema wanapokuwa mazikoni, wanasema udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Ukweli wa maandiko, mwanadamu hakuumbwa kwa majivu. Hakuna majivu. Mwanadamu ni udongo kabisa. Kwa hiyo neno majivu limeongezwa, hatukuumbwa kwa majivu sisi. Sisi ni udongo. Angalau tungeweza kusema mavumbi, kwa maana ya kwamba kama udongo ule ulikuwa labda ni udongo ulio na mawe mawe, basi Mungu aliuchekecha au aliuchuja akapata udongo mwepesi unaoweza kutafsiriwa kama mavumbi ya ardhi. Watumishi wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Kila neno unalolizungumza kwenye halaiki ya watu lazima uwe umelitengenezea tafsiri. Hakuna mahali Biblia inatuambia mwanadamu aliumbwa kwa mavumbi, aliumbwa kwa majivu, bali aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, kwa maana ya udongo. Lakini neno Hawa, leo wengine wanamuita Eva, lakini Biblia inasema jina alilopewa na mwanaume Adamu shujaa. Adamu alimwambia utaitwa Hawa. Maana ya tafsiri ya neno au jina Hawa ni mama yao Hawa wote, mama yao wote wanadamu. Kwa hiyo Hawa ni mama yao wote wanadamu. Huu ndio ulikuwa mpango wa pili wa Mungu, kwamba baada ya uumbaji wake hatashika mavumbi tena kuumba, bali ataweka uumbaji mdogo mdogo utakaokuwa unaendelezwa na mwanaume na mwanamke. Sasa majina yao yana maana kubwa. Kuitwa mwanamume, kuitwa mwanamke, au me au ke, kwa maana ya jinsi kuzitofautisha, ya kwamba Mungu alikusudia ziwe jinsi mbili ili zipate kushirikiana kuendeleza uumbaji wa Mungu. Lakini wakati huo msimamizi mkuu akiwa mwanaume. Na ndio maana tunaona hata baada ya kosa la uasi wa dhambi kuingia, maandiko yanasema Mungu akatamka wazi, akasema, sasa wewe mwanamke nitakurudisha chini kidogo. Neno chini namaanisha ni kuwa chini ya. Mimi sijui, lakini tafsiri inaonyesha kama alikuwa ubavuni, basi alirudishwa chini kidogo maeneo ya miguu. Lakini simaanishi kwamba mwanamke amewekwa kwenye miguu akanyagwe na mwanaume, la hasha. Namaanisha ya kwamba aliwekwa chini ya uangalizi kwa kukosea masharti na nidhamu ya kujiamuria mambo bila kupata maelekezo kwa mwanaume. Na nitazungumzia kidogo kuhusu umakini wa mwanaume, unaweza kusababisha madhara makubwa. Na mimi siamini kama Adamu angelikuwepo kama jambo hili lingetokea. Kibinadamu ninapofikiri, maana Adamu hakupokea maagizo ya kuweza kula hilo tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, bali alipokea katazo. Wakati katazo linatolewa, Hawa hakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kushawishiwa na shetani aliyemjilia kwa umbo la nyoka. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, niseme neno lingine, mume ni mwangalizi wa usalama wa mazingira ya familia yake. Ni mwangalizi mkuu wa mazingira ya usalama wa familia yake, au usalama wa jamii au taifa. Mungu amemweka hapo, anajua huyu ni shujaa, anaweza kuniwakilisha. Lakini nachotaka kusema, mwanaume ni mweka mipango, ni mtu anaye plan, anayeweka mipango tena na kuisimamia vizuri.
Kwa maana ya utekelezaji, ni mtekelezaji wa mipango aliyoiweka. Anatia nguvu na kumwezesha mwanamke na familia yake ipate kutekeleza hiyo mipango kwa maana ya kuleta maendeleo au manufaa. Tunaweza kusema ni mfano wa kuigwa katika familia. Lakini mwanaume ni nahodha, natumia Kiswahili au sentensi ili unielewe. Mwanaume ni nahodha kwa maana ya kiongozi wa familia. Mwanaume ni kuhani wa madhabahu ya familia yake, ndiye anayesimamia msingi wa imani katika familia. Ukianza kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, penzi msikilizaji wangu, ukasome vizuri, utaona Mungu anasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako ni Bwana Mungu mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na anasema hii ndiyo amri. Ukisoma ukiendelea pale chini utaona baba ndiye anayepewa jukumu la kuweza kuifundisha familia yake kumjua Mungu mmoja. Baba ndiye anaweza akazuia habari za kuabudu miungu katika familia. Na ndio maana unaweza kuona miungu mingi inayotutesa wanadamu, sehemu kubwa inatokana na baba, kwa sababu baba ndiye lango la kutuleta hapa duniani. Na kwa sababu hiyo unaweza kuona saa nyingine unaweza kateswa na mizimu ya ujombani, haitakuwa na nguvu sana kama vile mizimu ya kutoka kwa baba yako, maana baba yako ndiyo asili yako. Mtu hutokana na asili ya baba kama nilivyokwisha kusema. Kwa hiyo ukikuta kuna ukoo wa maagano kwa baba, unakuta watoto wengi wanateswa mpaka apatikane mtu mwingine, daktari mwenye ufahamu awezaye kuyatibu hayo matatizo. Yaani namaanisha mtu mwenye nguvu ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo mwanaume ni kuhani wa familia, lazima asimamie mambo, na kama akiona yakimzidi anaweza kumfundisha mke wake, ili mke wake naye aweze kufundisha watoto au kusimamia ile mipango ya kiibada ambayo mwanaume ameiweka katika familia yake. Lazima tuwe na mipango mizuri, lazima tuwe na utaratibu mzuri katika familia zetu, ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi katika familia zetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa mipango. Anataka mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Maana yake kwamba mwanaume asipokuwa na mpango katika familia yake, familia itaishi bila utaratibu wa kimungu. Mwanaume asipokuwa na utaratibu mzuri kuhusu familia yake, kuhusu imani ya Mungu, familia yake.